Haya, sasa kubadilisha msimamo nayo ndo naitwa juzi jana, lakini ndio hali ya wanasiasa. Mtazamaji, kwa sasa nataka tuende moja kwa moja tuweze kuzungumza na Seneta Mike Sonko. Karibu kwenye studio zetu, Seneta.
Asante sana Kanze.
Naam, sasa basi kabla tujaanza mazungumzo yetu na kabla tujaweza kuzungumzia masuala mengi, kwanza nikuulize swali.
Ndio.
Mbona unatoka katika useneta unakwenda kuwa gavana?
Nilitoka kwa ubunge nikaenda kwa useneta. Nataka kutoka kwa useneta niende kwa ugavana.
Kisa na maana.
Kisa na maana mimi na value wananchi. Shida za Nairobi zimekuwa mingi, ufisadi ni mwingi, mambo yamekuwa mingi. Kwa hivyo nimeona wananchi wanapata shida, uongozi wa Nairobi umekuwa uongozi buni, msongamano wa magari kwa kila mahali, Nairobi ni chafu, masoko yetu ni machafu, wananchi wananyanyaswa, kodi zimeenda juu, maskini hawezi kuziafford, wenye masoko hawezi kuziafford. Sasa mimi naona ni wakati wa mtetezi wa wanyonge Mike Mbuvi Sonko achukue uongozi wa Nairobi kama governor, asaidie wanyonge, asaidie matajiri ambao nimewasaidia nikiwa senator. Waliongezewa pia matajiri kodi by 100%. Nimeenda na matajiri pia kotini, tumeangushwa kwa High Court, tuko Court of Appeal saa hizi. Kwa hivyo mimi nataka kubadilisha uongozi Nairobi, ufisadi kumaliza Nairobi, kuleta uongozi mashinani vile nimekuwa nimeleta. Nataka kuwa matajiri wajisikie wako na county government ambayo inawajali, maskini wajisikie wako na county government inawajali, vijana wajisikie, na wananchi wote kwa jumla Nairobi County wajisikie kuwa wako na governor ambaye anajali maslahi ya wanyonge, ya matajiri na Wanairobi wote wale.
Haya. Sasa wewe umejitetea ukasema yote hayo ambayo tunatumai ya kwamba iwapo utapata nafasi ya kuwa gavana wa Nairobi utaweza kuyatekeleza. Lakini sasa yule anayetaka kumtuma nyumbani ambaye ni gavana wa kaunti ya Nairobi kwa hivi sasa anasema kwamba hutoshi mboga. Hebu sikiza.
Sonko.
Tell me,
Sonko. Can you beat Sonko?
do you think, does he know the Secretary General of the UN?
You're kidding, right? Let's ask him. Senator, if you're watching the show, the governor's asking, do you know who the Secretary General of the United Nations is?
Does he know? Yeah, the present one.
The present one. The one who was in Kenya today.
The one who's in Kenya today.
Haya sasa, Seneta Sonko, je, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nani?
Mimi hata sihitaji kumjua. Ban Ki-moon alikuwa rafiki yangu, nimeenda huko New York. Mimi aniulize chairman wa soko ya Ngara, taxi chairman wa Nairobi, aliuliza chairman wa Dandora Dump Site, nitamwambia.
Ehe.
Katibu mkuu wa UN mimi anisaidii na chochote, hana kura ya Nairobi, yeye si Mkenya, sihitaji kumjua, sihitaji kukaa na yeye, lakini nikiwa gavana nitahitaji kumjua. Maybe atakuja Nairobi, nitamkaribisha, nitakaribisha wanachama wale wako kwa Umoja wa Mataifa wale wanaokuja Nairobi, lakini hiyo ni kesi ya siku nyingine. But kwa sasa mimi na deal na shida na maswala na changamoto za taxi drivers zile wana face, hawkers zile wana face, Eastleigh business community ile wana face, wale matajiri wa Nairobi ambao Kidero aliwaongezea kodi by 100% in 2013 immediately Finance Bill, Finance Act ya Nairobi County ilipitishwa. Na nikashikana na hao matajiri wote. Kwanza nilienda kotini peke yangu na ningependa kuongea hivi Kanze. Wakati na Kidero aliingia hivi, kitu cha kwanza alifikiria ni pesa. Labda ile corruption alifanya Mumias ilikuwa imemwingia kwa damu na kwa roho, ile wizi alifanya huko. Na leo sijakuja na mafaili sababu last time nilipokuja na mafaili Salim Swaleh alinicut short, nikaongea kuhusu 10 minutes. Leo nimekuja kufanya allegations. Alafu hiyo tu bench Kidero alienda. I can speak good English than Kidero and that other mzungu guy.
Haya, ngoja ngoja kwa sasa nikwambie.
So
Tukifika hapo kwa kizungu sasa. Tuachane na hayo sasa ya kizungu. Alitoa tetesi akasema kwamba vile vile pia kwamba kuna watu ambao ni mabenteni wanataka kuongoza hii kaunti ya Nairobi. Hebu sikiza alivyosema.
I told you, Nairobi is a serious place. It's not a place for Ben 10s.
I'm sorry, who's the Ben 10?
I'm just saying, I mean, you can't elect a Ben 10 in Nairobi. You can't elect a cougar
Oh.
in Nairobi.
Go on, go on. Governor, you're on a roll. You're on a roll, man. Go. Where's the extinguisher? Did you say no Ben 10s?
And no cougars.
Ouch. Can I do this? Can I, just for the record?
Haya sasa. Kidero anasema kwamba kuna watu ambao ni mabenteni na makuga ambao wanataka kuchukua uongozi wa kaunti ya Nairobi. Sasa sijui kama unawafahamu mabenteni kina nani na makuga, Seneta Sonko.
Nafikiri ni mimi anajaribu kunichambua rafiki yangu gavana ninayempenda, gavana wangu Kidero.
Mbona ukaona kwamba ni wewe anakuchambua?
Unajua hiyo kizungu yake mingi mingi, kabla akuwe governor wa Nairobi alikuwa CEO wa shirika kubwa la kutengeneza sukari huko Mumias Sugar. Na huko kitu kubwa ile alikuwa anafanya ni ufisadi, uwizi. Tunaona pia ma PhD saa nyingine pia bado inatu affect. Wanajiita managers, the so called, let me, okay, hii ni show ya Kiswahili, wanajiita the so called managers. Ni mimi kitu ningeomba niitwe na Jeff Koinange hii Sunday inakuja, na nikuje na ushahidi na kila kitu niongee kuhusu Kidero. Kidero mimi humuita mwizi. Vita yangu mimi na yeye si ya mwili, ni vita dhidi ya ufisadi, ni vita dhidi ya impunity. Ni mtu ambaye hata 2013 ningesimama governor, ningemwangusha, angekuwa leo ananiheshimu. Kidero ni mwizi, ni muuaji, ni mfisadi, na niko na hii ushahidi yote. Amekuwa akiua mawidows Nairobi, amekuwa akinyang'anya mpaka matajiri wenzake nyumba zao, property zao, na wakimbilia kwa ofisi zangu. Na kufikia sasa nimeng'ang'ana na Kidero, na kwa kesi zote nimepeleka kotini dhidi ya ufisadi, dhidi ya kuwanyang'anya maskini manyumba zao, mawajane, dhidi ya kuwanyang'anya wajane matajiri na wajane maskini. Nimemshinda kesi zote, nimewaregeshea wajane nyumba zao. Yeye anatumia maloya wasomi wenzake kina Tom Onyango kunyang'anya maskini, kutengeneza makampuni bandia ambazo lawyers wake ndio directors, wananyang'anya maskini hizo property, wanazitransfer kwa majina yao.
Haya, haya, haya. Nakuomba kidogo Seneta Sonko.
Kwa hivyo mwizi Kidero, muuaji Kidero, niko na ushahidi ya kumuita mwizi, muuaji.
Haya, kidogo kidogo. Kidogo Seneta.
Hafai kuwa governor wa Nairobi sababu yeye ni mwizi, ameshindwa na kazi. Kidero Foundation, pesa za county, wale wenye signature za county ndio wameenda ku Okay.
Haya. Kidogo Sonko, kidogo Seneta Sonko. Kwa heshima. Na kwamba upige tama la maji kidogo, utapumzika, utulize mori kidogo, maanake nakuona umeanza kupandwa na mori sana.
Oh, ni chai ya strungi. Asante Kanze.
Mtazamaji, kumbuka kwamba hao ni maoni yake Mike Sonko, wala si maoni ya Kanze Dena wala ya Citizen Nipashe wala ya runinga ya Citizen.
Asante Kanze.
Mtazamaji, tutapumzika kidogo, alafu tutarejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo bado tunarejea kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na siasa za kaunti ya Nairobi.